Kuna mpango nimeufikiria kuhusu huyo Gelegunda, la sivyo tutakuja kumpoteza kabisa.
Ni mpango gani?
Hata usiwe na haraka, wewe tulia, nitakwambia.
Sawa. Kwa noa hapo tuje kupiga story.
Japo moyo umeshaumbwa na aibu, kukuchunguza nikashindwa, nilichoambulia maumivu. Ah, japo langu tunda umelimega, umelishindilia na wivu, ukasahau tunda kama utalitupa, utalimenya ikachenza. Sani basi naogopa kukushinda, kukuacha pembeni yako nilishindwa, nilishindwa, nilishindwa.
Pole na msiba, naona usharudi makaburini sasa hizi.
Shika mama.
Shika na wewe yako nyoo.
Hivi nyinyi vijana mbona siku hizi mna tamaa? Eh? Mbona unapenda kushobokea sasampa za watu? Uko njiani ku left group nini? Au kikao cha mwisho cha wanaume hujashiriki? Hivyo unaweza kunitapeli mimi? Yaani kwa akili zako. Ni kijana nilikuwa nakuamini sana, tumeishi vizuri. Kipi kilichokusibu wewe?
Sawa mama, lakini mimi sikuwa na lengo kumtapeli binti yako.
Eh, Ulikuwa na sherehe?
Hapana.
Kumbe
Nimeshindwa kumwambia ukweli aliyopo ndani ya moyo wangu kulingana na umri wake. Hapaswi kujua maumivu ya mapenzi.
Kwa hiyo wewe siku hizi umefungua darasa la maisha na mahusiano, si ndio? Nisikize nikwambie. Usiniletee uchizi. Usiniletee utaila. Umeelewa vizuri? Ukiona mtu amevaa kistaarabu, anaishi kwa hofu ya Mungu, muheshimu. Usitake nifike huko na kupataka wewe. Nipe hela yangu.
Nipe hela yangu. Nipe hela yangu bwana, nini? Bahati yako hata kuitumia hujaitumia. Mungu wewe. Lione kwanza. Nyinyi ndio wale ambao mnajichubua. Mwisho wa siku mkishakuwa weupe mnakutana na wazungu wenzangu. Hapo ndipo mnaposhindwa kuongea Kiingereza. Mjinga mmoja. Usinilazimishe kutenda dhambi ambayo sistahili kuitenda.
Japo moyo umeshaumbwa na aibu, kukuchunguza nikashindwa, nilichoambulia maumivu. Ah, japo langu tunda
No. Macho kama unachungulia uchochoro mbwa.
Japo moyo umeshaumbwa na aibu, kukuchunguza nikashindwa, nilichoambulia maumivu. Ah, japo langu tunda umelimega, umelishindilia na wivu, ukasahau tunda kama utalitupa, utalimenya ikachenza. Sani basi naogopa.
Aya, wewe nenda nisalimie nyumbani, mwambie baba yako ujumbe nimepata.
Sawa mzee, ngoja niende, mbaki salama.
Lakini unajitoa ufahamu eh? Yaani umri huo unaanza kutapeliwa kweli?
Kutapeliwa mama?
Sasa kumbe nini? Hiki ndio kinachokuja kwangu mimi. Haya ni majaribu, lakini majaribu yote unayaleta wewe binti yangu. Yaani wewe unajifanya una akili sawa sawa, mimi nakuamini, lakini katika ubongo wako sidhani kama utakosa utindio wewe.
Kwa sababu gani mama unasema hivyo?
Kwa sababu gani? Hivyo unajitisha kwa chizi na wakati uko timamu?
Hapana.
Hapana nini? Yaani umekuja hapa umeniambia mama kuna msiba, sijui kuna nini. Hiyo mwisho wa siku nikaingia jukumu la kutoa hela yangu ya biashara, nikasema huyu ni ubani wangu, nenda kazike binti yangu. Mwisho wa siku kumbe hakuna msiba wala matanga.
Mama, mbona sikuelewi?
Haya, huyo alikwambia msiba, msiba alikufa shangazi yako au nani?
Aliniambia msiba, aliniambia kafiwa.
Sasa kafiwa na nani? Na wakati hakuna msiba wala matanga? Muone macho yake kama vishimo vya mkojo hivi, unajifahamu wewe? Yaani mimi hela yangu naitafuta kwa uchungu, nakwambia kabisa hela ya biashara, unataka kunitia dhambi. Maanake wakati mwingine unaweza kutoa sadaka, lakini mwisho wa siku unaiba dhima kwa Mwenyezi Mungu. Nimetoa kwa moyo mmoja nikasema huu naenda kuhani mimi kutoa msiba wangu.
Lakini mama, Mimi sijakutapeli.
Lakini nini? Hakuna msiba wala matanga. Yaani wewe sijui kidole, sijui mkucha, hajafiwa wala nini. Yaani wewe kakutapeli. Kila siku nakwambia mwanangu kuwa makini. Leo kakutapeli kakwambia kuna msiba, kesho utatapeliwa wewe. Wanaume ni wadanganyifu mwanangu.
Hakuna msiba? Mbona nichanganya na niacha njia panda?
Wewe si unaniambia mimi nakuacha njia panda? Sasa nakupeleka barabara kuu. Huyo dole gumba hajafiwa. Yaani hakuna msiba wala matanga.
Hajafiwa?
Hili tu dogo limevunja uaminifu wako, imani yako, uthabiti wako, kushindwa kuaminisha kwamba ni kweli au si kweli. Kesho na kesho kutwa mtu atakuja kurubuni maisha yako. Unategemea nini? Yaani utulize akili zako. Leo umeongopewa kuhusu msiba, kesho utakuja kuongopewa juu ya maisha yako. Mungu amekuonyesha mapema, usisubiri yakukute.
Maana kwamba unisamehe. Kiukweli sikudhamiria kabisa na sikujua kama kanitapeli.
Nisikize nikwambie, usije kuniambia kitu mpaka uwe na uhakika nacho.
Sawa.
Usije ukanitia dhambi.
Unavyoniona hapa nimetoka kuonana na mume wa huyo binti na nimeshagundua uchafu wote ambao anaofanya. Huyo mwanamke mpaka sasa hivi anatafutwa na mumewe na anatafutwa na wazazi wake. Vipi siku ikibainika kuwa yuko humu ndani? Umeshajiandaa kujibu hayo maswali? Alafu mimi kama mwanaume nitakuwa mwanaume mpumbavu nikilifumbia macho hili swala. Leo limemtokea yeye, kesho likinitokea mimi. Na kingine usichokielewa dadangu, wewe pia ni mwanamke, utakuja utakukuta kama hayo ambayo amemkuta yeye. Au unataka kuniambia wewe na yeye tabia zenu mnafanana?
Kaka, samahani, nilikuwa na kuomba umpe siku ya leo tu, maana tulishapanga mpango wa kumpeleka kwa mumewe. Kwa hiyo nilikuwa naomba kakaangu akae hapa siku moja ya leo, kesho ataondoka.
Hivi unajisikia unachokiongea wewe? Kuna kitu kichwani kwako sawa sawa? Huyu wana wazazi eh? Kama yeye alikuwa na tatizo, ana changamoto kwa mumewe, kwa nini asikimbilie nyumbani kwake? Kwa hiyo wewe ndio fundi wa kuhifadhi watu, si ndio? Yaani wenye machungu, wenye majonzi, wenye madhara, wapuuzi, wapuuzi, ili unachukua unaleta ndani, si ndio? Nisikilize, kuanzia sasa ninavyozungumza, sitaki kumwona huyu mtu, sitaki kumwona huyu mtu humu ndani, aondoke.
Lakini kaka,
Wewe fanya kama nilichokwambia.
Joa, nimekuita hapa nizungumze na wewe, lakini hata sijui naanzia wapi.
Kuna nini mama? Mbona unanitisha?
Nimetoka kuzungumza na kaka yangu, amesema wewe uondoke, yaani hahitaji kabisa wewe uishi hapa.
Kosa la nani? Kosa la nani?
Na inavyoonekana kaka yangu ameshajua ukweli kuhusu wewe.
Sasa mimi nitaenda wapi Nana rafiki yangu? Na unajua sina pa kwenda, na ndio maana nimekuja kwako.
Hata mimi nafikiria hilo, lakini sina jinsi rafiki yangu. Huo ndo msaada wangu wa mwisho, na mimi mwenyewe kama unavyojua hapa nimestiriwa na kaka yangu. Unafikiri nitakupa msaada gani?
Sawa rafiki yangu, basi jaribu kuongea na kaka yako kwa hii siku moja tu, alafu kesho mimi nijue wapi naenda.
Yaani jua ulikuwa kwenye akili yangu, nilizungumza naye kuhusu hilo, lakini amekataa kata kata. Yaani hahitaji kabisa wewe uwe hapa na hahitaji akukute leo.
Nitaenda wapi lakini mimi Nana sina pa kwenda mwenzako.
Hata mimi nafikiria hilo, lakini sina jinsi rafiki yangu. Huo ndo msaada wangu wa mwisho, na mimi mwenyewe kama unavyojua hapa nimestiriwa na kaka yangu. Unafikiri nitakupa msaada gani?
Basi sawa, mimi nimekuelewa rafiki yangu. Pia asante sana kwa msaada wako ambao umenipa.
Sawa, nenda rafiki yangu, mimi sina msaada tena. Basi sawa.
Japo moyo umeshaumbwa na aibu, kukuchunguza nikashindwa, nilichoambulia maumivu. Ah, japo langu tunda umelimega, umelishindilia na wivu, ukasahau tunda kama utalitupa, utalimenya ikachenza. Sani basi naogopa kukushindwa, kukuacha pembeni yako nilishindwa, nilishindwa, nilishindwa. Bado sawa nashindwa, hata sipokuona nafsi yangu imekata kauli. Maumivu. Ah, japo langu tunda umelimega, umelishindilia na wivu, ukasahau tunda kama utalitupa, utalimenya ikachenza. Sani basi naogopa kukushindwa, kukuacha pembeni yako nilishindwa, nilishindwa, nilishindwa. Bado sawa nashindwa, hata sipokuona nafsi yangu imekata kauli. Amani wewe, japo maji yamejaa yameshachanua katu katu, sio siri niliogopa kukupoteza wewe.